Yes, tumelikoga vumbi kutokea makumbusho headquarter za A Digital, lakini pia AFM Radio kwa wale ambao ni wasikilizaji wa 92.9 Dodoma mpaka Kinyerezi, ambapo kuna story moja ambayo nimesema kwamba nisibaki nayo kimya, so tuna exclusive interview bora zaidi za kusema kwa Tony, lakini pia tumelikoga vumbi kama ambavyo nimekuambia kutokea headquarters za A Digital mpaka Kinyerezi. Kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa TikTok lakini pia Instagram, nadhani jina la Tony sio geni sana, au kwa wale ambao wanafuatilia nadhani Tony sio mgeni kwao. Tutazungumza mambo mengi kaza wa kaza kuhusiana na swala la mziki pia. Sasa hivi anafanya mziki, by the way atatuambia ameanza lini na ana ngoma ngapi, lakini pia project zake endelevu, lakini pia kuna mahusiano ambayo alikuwepo na tutayagusia japo hatutoenda sana deep, lakini tutaweka mambo sawa. Bro, habari?
Safi, inakuwaje kaka?
Safi kabisa. Kwa mtu ambaye akufahamu anakuona kwa sasa uko TikTok unajulikana kwa jina la Tony, pengine ni jina lako au ni nickname?
Okay, jina langu ni Elton, lakini Tony ndio jina linalofahamika sana. Ni kifupi cha Elton.
Kwa mara ya kwanza nataka nifahamu kuhusiana na hiki. Nimekuwa nikikufuatilia sana kule Instagram lakini pia TikTok. Ni mtu ambaye kama unafanya meditation tunasema. Kwa mtu ambaye afahamu kwanza ya mambo ya meditation, hem tuweke sawa kwanza kabla tujaendelea mbele.
Okay, mimi ni mwalimu wa mambo ya kiroho, sawa. Nime specialize kwenye mambo ya spirituality, sawa, mambo ya meditation, mambo ya yoga, sawa, elimu ya alama za viganja, elimu ya alama za nyota na vitu vya namna hiyo. Yeah, kwa hiyo kuhusiana na meditation ni mazoezi yanayofanywa nadhani siku hizi yamekuwa popular, watu wengi wanafanya siku hizi. Mwanzo ilikuwa tu mabara huko ya Asia na nini, lakini sasa hivi naona kidogo tumesogea sogea, naona Amerika wanafanya, huku Afrika pia wanafanya. Kwa hiyo sio kitu kigeni. Meditation kwa lugha nyepesi ya Kiswahili ni uzingativu. Kwa hiyo unaweza ukafanya meditation ukiwa unakula, unaweza ukawa unafanya meditation ukiwa, yani ni ili mradi unazingatia kwenye kile unachokifanya, upo kwenye wakati husika. Na meditation inasaidia vitu vingi sana ikiwemo kutuliza msongo wa mawazo, inasaidia kuponya, sawa, inasaidia kumtoa mtu kwenye hali fulani ya depression, kumweka kwenye hali tofauti, sawa, inasaidia kupunguza matatizo ya afya ya akili na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo ni kitu poa sana na recommend watu wajaribu kufanya na wataona matokeo yake.
Okay. Nataka nifahamu kuhusiana na hicho kitu kwamba ni darasa ambalo ulilipata kuhusiana na ile kusoma nyota, kwa sababu tumeona watu wengi sana wakifanya hivyo vitu ni mashehe, lakini pia umeelezea mambo mengi kuhusiana na hicho kitu. Ni elimu ambayo uliipata au kuna kipawa fulani ambacho unacho?
Okay, wakati nikiwa kijana mdogo sana, mi nimekulia kwenye mazingira ya dini sana, sawa. Kabla sijatokaga huko, nimekulia mazingira ya dini sana, kwa hiyo nimekuwa niki-experience maisha ya kiroho kwa namna tofauti sana. Kwa hiyo kwanza kilikuwa kipawa, sio kilikuwa, hadi leo ni kipawa, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo sikufundishwa, lakini nimevi experience na leo navifanya kwa watu wengine na watu wengine wanapata matokeo. Apart from that, nilijiendeleza kwenye kile ambacho nilikuwa nakipenda, sawa. Mi napenda sana mambo ya namna hii, napenda sana mambo ya kiroho, napenda sana elimu ya kiroho. Wengine wanaweza wakaona wewe unapenda uchawi na vitu vya namna hiyo, lakini huko ndo asili yetu tulikotokea aise. Waafrika wote wote, rudi kwenu huko kwa babu zako, utakuta kuna asili yako wewe. Achana ambavyo umeletewa, kuna asili yako kule. Kwa hiyo mi napenda asili yangu, napenda asili ya Kiafrika. Kwa hiyo nilienda nikasomea, sawa, nimesomea meditation, nimesomea mambo ya yoga, sawa, nimesomea hayo mambo ya nyota, pamoja na elimu ya viganja, hivyo unavisomea, lazima uvisomee, sawa. Kwa hiyo nilisomea, nikajifunza, nikainvest muda wangu mpaka leo unaona kuna vitu vingine ambavyo navifanya kwa wengine na wengine wanapata matokeo.
Okay. Tuliweke sawa kidogo ili kwa haraka haraka. Kwenye kiganja ili unatabiri kwamba labda mtu ukimwangalia huu mkono unashika pesa, au kwenye kiganja kuna kitu gani ambacho kikiangalia kwenye elimu ya mkono kwamba unampatia jibu mtu ambalo liko sahihi na linakuwa kweli?
Kwa mfano kama wewe hapa, wewe nikikwambia ukishikaga vihela vyako vyote havikaagi, utakubali utakataa?
Eh bwana, sio mara ya kwanza unaniambia wewe. Sio mara ya kwanza unaniambia.
Unaona mtu yoyote ambaye kwenye vidole vyake, sawa, huu ni mlima wa mafanikio yako, ama hapa tunaita chumba chako cha mafanikio ama pesa, sawa.
Lakini hapa kuna tobo kaka katikati hapa, sawa. Kwa hiyo inamaanisha sio kwamba pesa hazijagi, pesa zinakujaga kwenye maisha yako fresh kabisa. Lakini pesa ikijaga inapita, yani inapitaga tu. Hata ushike milioni 10 leo kaka, sawa. Unaweza kuikuta baada ya miezi kadhaa umepanga kufanya hiki, umepanga kufanya hiki, umepanga kufanya hiki, ukafanya baadhi ya vitu lakini usifikie mlengo wako na ukashangaa pesa imeishaje ile ambayo uliipata. Sio, unaelewa? Kwa hiyo kuna namna tu ya kutreat hiki kitu ama hili tatizo, sawa. Yeah, wengine na washaurigi watu labda kama wewe hapa unaweza ukatafuta pete yako ya thamani nzuri ikafanyiwa kitu ukawa unaivaa maeneo haya, aidha kidole hiki cha kati ama kidole hiki cha tunaita pointing finger ama wengine wanaita kidole cha shahada, ukawa unavaa hapa alafu fresh ukaziba ili tundu ambalo lina kiroho linatumika kupitisha ama kuwa njia ya pesa zako kupita zisikae mahali ambako unatakiwa zikae.
Bwana mtazamaji wa Digital, kidogo nimepata tunasema ni mshtuko kidogo, kwa sababu hiki kitu ambacho nimekisikia kutoka kwa Bro Tony sio mara ya kwanza kuambiwa na mtu ambaye nishawahi kufanya interview pia nikaambiwa bwana wewe ukishika hela haiwezi ikatulia. Anyway, mimi sio mdani sana wa hayo mambo, pengine nje tukizima kamera tutazungumza mambo mengi sana. By the way, turudi kwenye swala la muziki, Brother Tony. Mimi kiukweli nimesikiliza ngoma yako moja na niliona sana unaifanyia promo pia hata TikTok nimeona kule mara kwa mara umekuwa ukishare, ukiweka kule, ukiposti picha unaambatanisha na mziki huo. Nataka nifahamu safari yako ya mziki imeanza lini? Kwa sababu nilikuwa nikifuatilia nyuma kidogo sikukuona kama unafanya hiki kitu. Safari ya mziki imeanza lini na kipi ambacho kimekuvutia sana kwenye issue ya mziki?
Okay. Mimi nimekuwaga nikivutiwa na mziki muda mrefu sana, ila sikuwaga kuchukulia maanani mziki. Sawa, mimi nimeimbaga imbaga huko kwenye makanisa kipindi niko mdogo. Nimekwambia nimekulia kwenye mazingira ya dini sana. Kwa hiyo wakati niko mdogo nilikuwa naimba vikwaya vya nani vile tunavifahamu vikwaya vya makanisani vile na nini. Ya, lakini kitu ambacho kilitoka hapa katikati nilikuwaga sifanyi mziki kwa sababu ya nilikuwa nacheza mpira. Yani nimekaa Kenya miaka 4 nilikuwa nacheza mpira. Kwa hiyo baada ya nilipataga injury kwenye huu mguu wa kushoto, mambo yangu yakaishiaga pale. Kwa hiyo sikuendelezaga mambo za mpira na nini, nikaachanaga nazo, nikawa nafanya vitu vyangu vingine, biashara pamoja na hivi vitu ambavyo navifundisha sasa hivi. Sawa. Kwa hiyo mziki sasa hivi nadhani ndio nitaanza kuufanya ama nimeanza kuufanya rasmi. Ila ni kitu ambacho kilikuwaga kipo, nilikuwa nakipenda lakini sikuwaigi kukitilia maanani. Yeah. Kwa hiyo sasa hivi tutafanya na itakuwa mwendelezo. Mwanzo ilikuwa miemko tu, mambo ya mapenzi, nikaimba kwa ajili ya mapenzi na nini, lakini kitakuwa kitu endelevu kwa sababu nimeona watu wengi sana wakiniambia bro, usifanye hivi, usifanye kama masiara, mziki ni biashara, mziki ni kazi, watu wanafanya, wanabadilisha maisha yao. Kwa hiyo anza kuichukulia serious kwa sababu kipaji kipo.
By the way, kipindi kabla hatujaanza interview umepiga ngoma hapa fulani za kwako ambazo zilikuwa ni kali sana. By the way, nadhani zikitoka zitakuwa ni zitakimbiza kinoma noma. Kuna idea yoyote ambayo unayo, labda kuna msanii kwa mfano sasa hivi kuna msanii kama Dayo, kuna watu kama wakina Ibra, kuna wasanii hapa chipukizi lakini ambao wengine sio chipukizi, watu kama wakina wanaosogea wanafanya vizuri. By the way, nani anakuvutia sana kwenye sanaa ya uimbaji hasa kwenye Bongo Flava ambao unatamani pengine ungefanya naye kazi?
Okay, mimi mtu yote ambaye anafanya kitu kizuri mimi navutiwa nacho. Mimi nasikiliza, nikikwambia mimi nasikiliza watu wengi sana hapa Bongo, nasikiliza watu wengi Bongo. Mimi ili mradi unafanya kitu genuine kabisa. As long as una kipaji, mimi lazima nivutiwe na wewe. Yeah, na naona watu wengi uliowazungumzia wana vipaji. Kwa hiyo yeah, naweza nikatamani kufanya kazi na yoyote hapo ama wote. Mimi sichagui mtu wa kufanya naye kazi as long as naona kabisa kuna kitu kizuri tukikutanisha tunaweza tukakipata. Yeah.
Kwa mtu ambaye alikuwa fahamu, umetudokeza kuhusiana na swala pia la mpira. Mimi pia nilikuwa sifahamu hicho kitu, umepiga mpira lakini pia meditation nadhani kwa watu sasa hivi wanakufuatilia kule TikTok, Instagram sio kitu kigeni. Swala la mpira nadhani lilikuwa ndo key yako ya mafanikio kwa sababu mpaka umeumia kwenye swala, umezungumzia swala la goti ukaacha mpira. Nataka tufahamu labda kwa mtu yoyote ambaye anakusikiza sasa hivi, mpira ndio ilikuwa sehemu yako ambayo uliweka nguvu kwamba hapa lazima nitoke, kwa sababu umetoka Tanzania umeenda Kenya kwa ajili ya kupambania tonge.
Okay, mpira ndo kilikuwa kitu ambacho mimi binafsi nilikuwa naona ndo kitu ambacho kitanibadilishia maisha yangu.
Sawa, na mpira nilikuwa naucheza, yani nilikuwa naucheza mpira. Mimi nimechezaga vitu vingi tofauti tofauti, nimecheza table tennis, nimecheza basketball, nimecheza mpira wa miguu, nimecheza na volleyball, lakini mpira wa miguu ndo kati ya vitu ambavyo vilinisogeza sehemu moja, vilinikutanisha na watu wengi tofauti tofauti. Kwa hiyo ya mpira bwana ndio kilikuwa kitu ambacho nikikaga hivi najiona. Lakini ya unaweza ukawa unapanga wewe vya kwako, kumbe maisha ama Mungu amekuandalia sehemu nyingine ama barabara nyingine kabisa. Ya, kwa hiyo ilinisogeza na trust me, wakati niko Kenya ndio nilijikita sana kwenye mambo ya kiroho na meditation. Kwa hiyo inawezekana safari yangu ya kutoka hapa kwenda Kenya haikuwa tu kwa ajili ya mpira. Labda ilikuwa chanzo ni mpira, lakini kulikuwa kuna kingine nyuma yake ambacho ilibidi nifike kule nikutane nacho, nijifunze, ndio nirudi huku niendeleze maisha yangu.
Anyway, nataka tuliweke sawa tena hili swala kwa sababu kwenye mziki ndo kwanza tunaanza kukuona, lakini pia kwenye mziki hapa hapo narudi, ngoma yako ambayo umeachia, it means kwamba kwa mtu ambaye anasikiliza na story ambayo ilitokea, inalenga kweli kwa namna moja au nyingine. Ni kweli uliimba kwa ajili ya Cherry?
Mimi nimeimba kwa ajili yenu ndugu zangu. Mimi nimeimba kwa ajili yenu, mimi sijaimba kwa ajili ya mtu mazee. Alafu unajua mziki ama msanii, mtu anayefanya sanaa anafikisha ujumbe kwa kupitia uimbaji, si ndio? Waigizaji wanafikisha ujumbe kwa jamii kupitia uigizaji. Kwa hiyo mimi nilifikisha ujumbe kwa jamii kupitia uimbaji. It doesn't mean kwamba hiyo situation ambayo nimeiimba labda imenikuta mimi peke yangu. Kuna wengine pengine imewakuta huko. Kwa hiyo mimi nimewakilisha ambao wamepitia ambacho pengine mimi nilipitia. Sawa? Lakini sijaimba kwa ajili ya mtu fulani. Wewe umesikia nimetaja mtu?
Haujamtaja.
Ehe, kwa hiyo niliimba kwa ajili yenu ndugu zangu na wengine wote ambao wamewahi kupitia situation ya namna hiyo, kwa sababu ile ni nyimbo ya mahusiano.